Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kikao cha 77 cha kawaida cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Kibinadamu na Watu utakaofanyika mnamo tarehe 20 Oktoba hadi 9 Novemba mwaka huu, ambapo Tanzania ndiyo nchi mwenyeji wa kikao hicho. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha kupokea taarifa ya maandalizi ya mkutano huu hii leo jijini Arusha, Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Pindi Chana amesema nchi imejipanga kupokea ugeni kutoka katika nchi zaidi ya 60, watu takriban 700 watakaowasili nchini katika kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, huku akibainisha namna ambavyo kikao hicho kitakavyowezesha taifa kiuchumi, hususan katika sekta ya utalii.
Mbali na kujadili masuala ya msingi yanayohusu haki za binadamu na watu, tutapata fursa sio tu ya kubadilishana uzoefu wa masuala ya haki za binadamu na watu, lakini pia kuitangaza nchi kwa mataifa mbalimbali juu ya utajiri na rasilimali tulizonazo hapa nchini, kuonyesha vivutio na maeneo ya utalii ili kuleta maendeleo endelevu na uchumi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi pia mikutano kama hii chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni muhimu tukaiandaa kwa viwango vya hali ya juu.
Nakaribia ile tarehe 20 Oktoba mpaka tarehe 9 Novemba. Hapa katikati kuna mambo mengi, inabidi sisi wenyeji tujipange ipasavyo kuhakikisha kwamba mkutano huu unakuwa wa mafanikio sana, lakini mkutano huu hautuvurugi sisi na hauvurugi na jirani zetu wengine na nchi nyingine za Kiafrika.
Na sisi kama mkoa, kwa wajibu wetu, tumejipanga kufanikisha zoezi hili.
Mimi ni Zabibu Hanas, Alka TV.